Nimeandaa somo la kuhusu pombe tu.
I've prepared a teaching about alcohol.
Pombe ilianza wapi?
Where did alcohol begin?
Je, ni dhambi ama sio dhambi?
Is it a sin or is it not a sin?
Kwa sababu Wakristo wengi wamegawanyika, wanasema pombe sio dhambi.
A lot of Christians are divided, saying alcohol is not a sin.
Wengine wanasema ni dhambi.
Some people are saying it's a sin.
Na mwingine akaniambia kunywa ndio dhambi, kulewa ndio sio dhambi.
People say that drinking is not a sin, but to get drunk is a sin.
Nitaleta somo hapa wiki ya tatu.
I want to bring teachings here on the third week of January.
January. Nitahubiri kuhusu alcohol.
I'm going to teach about alcohol.
Kwa sababu alcohol kwa mara ya kwanza imeandikwa kwenye Biblia.
Because alcohol, it's written in the Bible.
Hakuna kitabu kingine kimeongelea kuhusu pombe, ni Biblia kwa mara ya kwanza baada ya Nuhu kutoka katika safina, akaanza kuwa mkulima, akalewa, akawa uchi. Ni Biblia.
The first time alcohol was mentioned in the Bible was a time when Noah, after he left the ark, he went to get drunk.
Safari ya pili pombe kutajwa duniani ni wakati Lutu alipopona kule alikokwenda, watoto wake wakamnyeshwa pombe, wakazaa na baba yao Lutu. Mnamjua Lutu? Mtoto mdogo baba yake, mtoto wa mdogo wake na Ibrahimu. Lutu alipopona Sodoma na Gomora, Mungu alipeleka mahali kule alikokwenda, watoto wake wa kike wakampa pombe, wakalala naye, akazaa watoto.
The second time that the alcohol was mentioned was the time of Lot, when God rescued him, his daughters gave him alcohol and they slept with him.
Pombe imetajwa tena kwenye Biblia
Alcohol. It's mentioned again in the Bible.
wakati mtoto wa Nebukadneza
While the child of Nebuchadnezzar, Belshazzar,
Belteshazzar alipoandaa sikukuu, akachukua vitu vya kwenye madhabahu akavitumia na pombe. Mungu akamwambia utacheza na mimi. Alipokuwa anakunywa ile biere, tunasema biere, primusi ile kubwa ile, anakunywa, akaona kwenye kibambazi Erpe Tekeri Peres na imeandikwa pale, pombe hiyo imo kwenye Biblia.
The third time was mentioned is when Nebuchadnezzar's son took the cups from the altar and used them for alcohol.
Yes. Kwa hiyo pombe imetajwa na Mfalme Paulo, anamwambia Timotheo, mwanangu katika Bwana, kwa sababu ya afya yako nenda upate mvinyo kidogo. Sasa watu wanatafsiri ile mvinyo ni pombe. Kwa hiyo Wakristo wanakunywa pombe kwamba kunywa pombe sio dhambi, kulewa ndio dhambi. Hivi nikwambie, hata kama una akili ya kuwazima, unaweza kwenda kulala na mwanamke useme sio dhambi, eti dhambi ni mwanamke kupata mimba. Can you translate this one?
Okay, even if you do not want to think, can you say that it's not a sin to sleep with a woman, it's a sin if she gets pregnant?
Sasa tunaposherehekea Christmas, watu wanakwenda kwenye mabaa.
As we celebrate Christmas, people going to the bars.
Watu wanakuja na naitaga nini siku inaita nini hii? Nini wanaita siku hizi? Boyfriend.
People go with their boyfriends.
Watu wanafanya takataka za kila aina.
People do all sorts of evils.
Kwamba ndio sherehe ya kuzaliwa na Yesu.
And they're celebrating the birth of Christ.
Sio hivyo.
That's not how it's supposed to be.
Yesu alipozaliwa, alizaliwa kwa sababu ya kuja kutufia sisi wanadamu.
When Jesus was born, he came to die for us humans.
Na alikuja akafanya kazi yake, akamaliza, akaenda kwenye alitoka.
He came, he did his work and went back to where he is.
Sisi tunaposherehekea kuzaliwa kwa Yesu, tunasherehekea ule ushindi.
When we are celebrating the birth of Christ,
Sikiliza, tunasherehekea ushindi wa sisi kumpokea Yesu. Kwa hiyo kama umeokoka,
if you are saved,
ile kuokoka ya kweli,
the true salvation,
lazima utafurahia ule wokovu uliopata kwa sababu ulitokana na Yesu kuja.
You will celebrate the salvation that you've obtained because of the coming of Christ.
Atwende kusherehekea kwenye mabaa
We don't celebrate it in the bars,
na tusherehekee na maboyfriend na magirlfriend.
and we do not celebrate it with boyfriends and girlfriends.
Wanaosherehekea hivyo ni wale ambao hawajaokoka.
The ones who celebrate it that way is the worldly people.
Sikiliza, mtu ambaye hajaokoka anaweza kufanya anything.
Listen, the person who's not saved can do anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani hili kanisa, hii 2026 litasafishwa. Jumapili nimeongea kuhusu mambo ya kuongea na udanganyifu. Hii mwaka inayokuja tunasafisha kila aina ya uchafu kanisani.
This year, we're going to cleanse the church.
Ili kanisa lataka liwe kanisa la Mungu la kweli.
This church,
Tukibarikiwa tunabarikiwa kweli.
we want this church to be a true church of God. If we are blessed, we are truly blessed.
Na niliwaambia viongozi jana, tunaanza sisi viongozi kuwa na maisha safi.
And I told the leaders yesterday, as leaders, we need to start living a good life.
Hebu nikwambie ukweli, utasikiaje siku moja mama Magi amekwenda anasema pastor papa da Ambela usiku alinipiga. Wenyewe mtafurahia?
What if one day Mama Lambe tells me Papa Lambe hit me the night before?
Huh?
Will you be happy?
Nyie mnafikiria sisi hatuna nguvu za kupiga wamama? Tunaweza kuwatwanga vizuri sana. We can twanga them.
You think we don't have the power to hit women? We can hit women.
We don't care about America. Kama ni kufunga, of course mimi ndo wa kwanza. Twanga sana, tunaweza kuwatwanga. Sasa
God forbid. Papa Lambe.
Sister Ruth, unafikiri Brother Kurasha hana nguvu?
Do you think you're stronger than your husband?
Lakini kwa nini hatufanyi hivyo?
Why is it that we do not beat our wives?
Unapokuwa umeokoka hauwezi kufanya kila kitu unachotaka, unakuwa chini ya vifungo vya wokovu.
When you are saved, you are not supposed to do everything you want to do because you are under salvation.
Sasa ukiokoka, huku kwenye kuokoka ndio kubaya, kuna vifungo vya hatari. Eti oh, nikiokoka na kuwa huru. Ni huru tu. Hakuna mtu aliyeokoka akawa huru. Ukiokoka ndio hali inazidi kuwa mbaya.
When you are saved, you are under salvation. There are things that tie you to your salvation.
Nilikuwa namwambia kwenye message.
You cannot do everything that you feel like you can do.
Nilikuwa namwambia sifurahie kuwa mzee wa kanisa. Afikirie ni utani. Hapa ameingia kwenye vifungo. Kuna vitu hatafanya huyu.
I told your kid that he cannot do everything he wants to do as a leader of the church.
Nyie mnafikiria kumtumikia Mungu ni kitu kirahisi?
You think to serve God is something that's easy.
Ukishaokoka tu umeingia prison ya hatari. Hautakunywa, hautapiga mke. Haleluya. Yaani hakuna
Once you are saved, you cannot drink alcohol and you cannot beat your wife.
ukikasirika sana, unasikia umekasirika, Yesu anakuambia nini? Kwapiga magoti.
If you are angry, the only thing you can do will tell you to kneel.
Si ndio hivyo? Hata sio mchungaji wa kwanza. Ukiona mwanamke amekukasirisha, umefika mwisho, where to go?
If you think that your wife has got mad, where do you think you should be going? To your kneel.
Kneel down. Bwana sipigie Bwana makofi. Haleluya.
Let's clap for the Lord.
Kwa hiyo kanisa hili linaanza kuwa safi kuanzia kwenye viongozi.
So this church will be clean from the leaders.
Bwana asifiwe sana.
Praise God.
Linakuwa kanisa safi, washirika safi,
It's going to be a clean church with clean members.
upendo kanisani, mtu akipata matatizo tunasaidiana.
We are going to have love among us. If somebody has a problem, we're going to help them.
Kwa hiyo hatusherekei sikukuu ya Christmas kwenye mabaa.
We do not celebrate Christmas in the bars.
Haleluya.
Hallelujah.
Kunywa pombe ni dhambi,
To drink alcohol is a sin.
kwa sababu hauwezi kuniambia kwamba kile kinachomfanya mtu kulewa sio dhambi, lakini dhambi ni huyo mtu kulewa. Do you understand this?
You cannot tell me that alcohol does not make, it's not a sin. It's the act that makes you a sinner.
Jamani, tunaelewana vizuri?
Do we understand?
Yaani hii ndiyo pombe.
Let me give you an example. This is alcohol.
Tutaacha kunywa tu.
We are going to stop drinking.
Tutaacha tu. Tutaacha tu.
We will stop drinking.
Na ukiacha kunywa utasikia kuna vitu vimefunguka. Tutaacha tu.
When you stop drinking, you feel that things are released.
Hii mambo ya kusema oh, kabla sijalala hata nipate kapirimusi kamoja.
You say, before I sleep, I should have a glass.
Watu wengi sana wanakunywa pombe kanisani. Mimi najua, mimi si mchungaji bana.
I know a lot of people drink in church. I am the pastor.
Na wengine wanakunywa kale kakulala, kabla hajakwenda kulala anapata ka glass ili kurefresh mind.
And I know some people drink a glass before sleeping so they can sleep. So they can relax.
Wanasema hiyo sio dhambi, kurefresh mind. Alafu
So they think that's not a sin to relax your mind.
na ukitaka kuona raha ya pombe, ngoja mama anywe pombe. Wanawake wakinywa pombe. Sasa baba na masi ngoja.
If you want to see the joy of drinking, let your wife drink.
Yaani wanawake wakinywa pombe.
When a woman drinks,
Kuna siku moja
one day,
Nilipelekwa kwenye sikukuu ya Christmas,
I was invited to a Christmas party
nikanywa pombe.
and I drank alcohol.
Mimi sio mlevi na sikunywaji, sijawahi kuvuta sigara, lakini watoto wa Mungu siwafichi, niliwekewa tu pombe kwenye kadogo kwenye glasi ile kunywa, nilianza kucheka mpaka kesho yake nacheka.
I'm not a drunk and I don't normally drink. They poured me a glass of, it was just a little bit of alcohol. From drinking that, I was laughing the whole night until I went home. I was still laughing.
Nilikuwa nimesha, nasikia Neema anacheka, nilikuwa nimeshamuoa Neema.
You see, Neema is laughing. I was already married to her.
Neema anajua mimi sikunywaji.
She knows that I don't drink.
Rafiki zangu wamekuja kunichukua, tumeenda huko, mimi sikunywaji.
My friends came to take me. We went to the party. I don't normally drink.
Nikasema acha tu niingie, nitakaa chini.
I said, let me just go and I'll just sit.
Kukaa kidogo naona glass.
Sitting and I saw a glass was offered to me.
Nilikunywa kidogo hivi, nilianza kucheka hapo baa.
I drank just a little bit. I started laughing from the time of the party.
Nikafika nyumbani nacheka mpaka mjomba akashangaa, mbona yule anacheka sana?
I got home, I was still laughing, and she was like, why is this person laughing so much?
Nilikuwa nikiona Neema anacheka, nikiona mjomba anacheka, nikiona anacheka.
When I saw Neema, I laughed. When I see my uncle, I was just laughing.
Namaanisha nini?
What do I mean?
Kinacholewesha mtu ni pombe.
I want to tell you that what makes the person drunk is the alcohol.
Na kila nukta moja ya alcohol unayokunywa ina kileo.
That every ounce of alcohol you drink, there is alcohol in it.
Sasa haijalishi hicho kiwango cha pombe umekunywa ni kidogo ama kikubwa, as long as kina kileo ndani ni dhambi.
It doesn't matter how much alcohol you drink, as long as there's alcohol in it, it's a sin.
Ndio maana nimekupa mfano.
That's why I gave you an example.
Ni sawasawa na mtu anakwenda kufanya uzinifu na mwanamke, anasema kwamba kufanya uzinifu sio dhambi. Dhambi ni yule mwanamke kupata mimba.
He said, that's why I give an example. It's the same as person going to fornicate and they say it's not a sin to fornicate. It's a sin if the person gets pregnant.
Na pombe imeangamiza vijana wetu Columbus.
And the alcohol has destroyed a lot of our youth in Columbus.
Vijana wameshindwa kuoa.
Young men have not married.
Vijana wameshindwa kucontrol maisha yao.
Young men cannot control their life.
Wenzetu wazungu wanakunywaga pombe wana maîtriser, sisi tunakunywa pombe mtu anakwenda kubebwa.
Our white people, they drink alcohol, they can handle it.
Sasa kama una fiancé hapa ndani,
Us people have to carry you. If you have,
kama una mchumba, iwe ni hapa ndani ama mchumba wa Afrika ama ya Marekani, ikiwa ni mchumba na kunywa pombe, kitu cha kwanza usiingie kwenye hiyo maisha na uanze kunywa pombe.
or if you have a fiancé in here,
Unaweza kumsaidia aache. Sija kwambia achane naye.
if you have a fiancé who drinks, do not also drink because they are drinking.
Wiki ya tatu ya mwezi huu wa kwanza nitakuja kuongelea pombe tu, nifafanue kuhusu pombe, niweke kila kitu wazi. Ni vitu viwili: umeze neno la Mungu upone, tema ufe.
I'm going to teach you about alcohol. It's either you take the word of God and you get healed, or you let it destroy you.
Hakuna mahekima hekima hapa ho, yani pombe ni dhambi. Kwa hiyo tunaposherehekea Christmas, atusherekee kwenye mabaa. Kaa kwako, pika wali, pika sombe, kula na mke wako, kula na familia yako. Unasherekea ushindi tuliopata wa sisi kuokoka. Kwa hiyo kama hujaokoka, tusherekee Yesu, you are wasting your time.
As we celebrate Christmas, we should not be celebrating it in bars.
Hallelujah.
You can celebrate at your house because we are celebrating the salvation that we've gotten from Christ.
Ndio maana nasema kanisa hili, kama unakuja kanisani hili na hujaokoka, kuja hapa mbele uokoke.
That's why I say,
Uokovu una haja kupata aibu. Mimi mwenyewe niliokoka, nilikuwa kijana nikaokoka. Unakuja kanisani ukiwa umeokoka. Nini maana ya kuokoka? Kuokoka ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako. Unaacha yote ya dunia, unakuja kwa Mungu, unakuwa mfungwa wa Yesu. Mfungwa wa nini? Hauwezi kunywa pombe, hauwezi kufanya dhambi ya kila aina. Ndio ufungwa huo. Umefungwa na wokovu, unafanya tu ambayo Mungu anataka ufanye. Piga Bwana makofi.
amen. That's why every time I come to church, I ask those who are not saved and they want to give their life to Christ. Because I want you to come to church as a saved person. You worship God as you are saved because you become a slave to Christ.
Hallelujah.
Amen.
Na mimi nimesikia neno la Bwana. Papa Damas,
I believe you've heard the word of God.
karibu.
Welcome.
Bwana wabariki. Tusimame kwa miguu yetu.
Praise God. Let us be on our feet.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu.
So Jesus is God.
Tumempokea kama Mungu.
We've accepted him as God.
Haleluya.
Amen.
Tunampokea kama Mungu.
We accept him as God.
Ni mkombozi wa dunia hii.
He is a savior of this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wa Mungu, msioni ya mahubiri na hubiri hapa yananigharimu.
Children of God, Do not, the teachings that I teach here, they cost me.
Haya mahubiri nahubiri hapa yananigharimu sana.
The teachings that I preach here, they cost me a lot.
Nataka niwaambieni ukweli.
I want to tell you the truth.
Ni bora kila mtu akukimbie ubaki na Mungu.
It's better for everybody to run away from you and you remain with God.